Wewe ni chizi?
Hapana, mimi sio chizi, nipo timamu kabisa, ila Kipalala mimi ndo kifo chako.
Wewe ni kifo, mimi mwenyewe ni kifo. Ushawahi kuona wapi kifo kikamuua kifo?
Hilo mimi sipingi kama wewe ni kifo, ila mimi sasa ndo kifo mwenyewe. Yaani nimekuja kufuta vilio vya wanakijiji wote, kili kijiji kipate na utulivu pamoja na amani.
Nadhani anijui vizuri, ananijaribu. Mimi naitwa King, King Kipalala. Tutaonyeshana.
Ah, mjomba.
Ah, niambie mjomba.
Vipi mjomba, naona uko kwenye harakati zako.
Ndiyo mjomba, na uandaa huu mti ili nije kuchuna dawa.
Basi sawa, mimi nanyosha miguu kidogo.
Sawa, hamna shida.
Haya, baadaye.
Ah. Hiyo ni adhabu yangu mimi kwa kuja katika mji wangu kwa hivyo uliovaa, na kisha hii adhabu taenda kutumia katika matumizi yetu.
Pole sana kwa yaliyokukuta,
Nishapoa mama, nishapoa.
lakini wewe hapa kijijini ni mgeni?
Hapana, mimi ni mzaliwa wa hichi kijiji, lakini sijakulia hapa.
Kwa hapa kijijini umefikia kwa nani?
Nimefikia kwa Kipalala pale.
Kipalala huyu huyu unayemfahamu mimi?
Ndio.
Wewe Kipalala uko naye vipi?
Kipalala ni mtoto wa rafiki wa baba yangu mimi, na hata pale anapoishi Kipalala ni kwa baba yangu mimi.
Ina maana wewe mzee Mutimba unamfahamu
Ndo babangu.
kweli?
Eh.
Ina maana yule kijana uliokuwa unasumbana naye pale njiani ni ndugu yako?
Mama unasema?
Yeah.
Ah.
Kwa maana yule kijana naye ni Mutimba pia, yaani babake huyo kijana na huyo mzee Mutimba ni ndugu kabisa.
Eh. Mama acha masiala bwana.
Kweli kabisa nakwambia.
Kweli nimeamini mama, katika maisha usimdharau usiyemjua, na kila mtu mheshimu. Kumbe ni ndugu yangu kabisa, afu anatunishia kibesi mimi pale.
Yaani kwa kweli yule kijana ana tabia za ajabu, na kutokana na tabia za yule kijana ndo zilisababisha kifo cha baba yake.
Ina maana kumbe baba yangu mdogo yeye ndo chanzo kifo chake.
Ndio hivyo.
Sasa mbona anakuwa na tabia za ajabu kama hivi? Basi sawa mama, mimi kwa sasa naomba kwanza niendelee kufanya harakati za kumtafuta mpenzi wangu
Ndio.
na vile vile kutafuta begi langu lililopotea, alafu mambo mengine yatafuata. Mamangu, nashukuru kwa kunitambulisha kwamba yule ni ndugu yangu.
Sawa, mimi nikutakie kila la heri, japo swala lenyewe limekaa Kiswahili Swahili sana, lakini Mungu atakusaidia tu, utampata.
Haya basi sawa. Haya natoka.
Hivyo wewe Nduza, kwa nini hutaki kubadilika wewe? Kwa nini unapenda maisha haya ya ajabu ajabu eti? Eh?
Sasa mama yangu, mimi nishakuletea mabala yote wewe mtaani kwako. Mimi nishakuletea mpangazo zote mtaani kwako. Nishakukenda mimi wewe.
Au nishakuletea ugoegeo aina yoyote mtaani kwako mamangu? Eh?
Ni kweli hujawahi kunikinda wala hujawahi kuniletea mabalaa yoyote. Ila hayo unayoyafanya hata mimi sipendezwi nayo. Yaani mimi wewe nakuchukulia kama mwanangu. Kwa hiyo siwezi kuona unafanya mambo yasiyofaa na mimi nikanyamaza. Siwezi. Lazima nitakwambia. Ukubali nitakwambia, ukatae nitakwambia. Hebu ifike hatua basi ubadilike. Yaani mimi kwa mawazo yangu nilivyoona baada ya babako kufariki, nikajua kwa vyovyote vile utajifunza basi utabadilika, lakini ndio kwanza kama vile umechochewa moto. Yaani moto unawaka. Kwa nini? Eh? Kwa nini unakuwa hivyo? Haya sasa, yule kijana yule uliokuwa unamtilia tilia fujo pale, ndugu yako yule.
Unamaanisha nini mama? Yule mimi ndugu yangu vipi? Kwa sababu mimi naamini mimi sina familia yote hapa. Mimi sina ndugu aina yote. Baada ya mzee kumpeleka Miembeni nimebaki alone mimi kama mimi unavyoniona. Sasa ndugu yangu vipi yule jamaa? Kwa sababu mimi sijawahi kukutana naye yule, sijawahi kumuona katika maisha yangu. Yaani yule sijamtia machoni hata kidogo. Kwanza yule ndo siku ya kwanza kukutana naye. Sasa unaniambiaje ndugu yangu? Mimi nakuelewa vipi sasa?
Yaani akili yako hiyo ndio inavyokutuma kwamba hauna ndugu. Lakini wewe ndugu unao. Kwa sababu yule naye ni Motimbwa vile vile.
Motimbwa vipi bibi mkubwa? Hem jaribu kwanza kuniweka sawa kwenye hili maana sikuelewi. Unasema Motimbwa, Motimbwa vipi sasa? Mimi simjui yule jamaa.
Hasa hata kama mtu humjui ndio umfanyie mabalaa kisa humjui. Kinachokuhalalisha wewe mtu usiyemjua umfanyie mabalaa kitu gani? Sasa kwa taarifa yako, yule naye ni Motimbwa. Pale anapokaa Kipalala pale. Mwenye nyumba yule ndio mwanae yule.
Ah! Kweli mamangu nimeenda longi. Ah! Hii ndugu yangu kweli ujue mamangu hii. Afu nimemletea noma ni.
Hebu ubadilike basi. Achana na hizi tabia hizi, achana nazo. Hivi unajua watu wenye tabia kama zako hawana maisha marefu. Sasa kwa nini uishi maisha hayo? Hebu acha hayo mambo kwanza. Badilika, kuwa kama watoto wengine walivyo. Wewe hapa kijijini hapa watu hawana amani, kila wanakopita nduza nduza nduza. Wewe umekuwa kitu gani kwani? Hebu achana na hayo mambo kwanza.
Alije mamangu, nimeshakuelewa. Fresh.
Haya, kama umenielewa itakuwa la maana.
Majaliwa, ulikuwa wapi? Yaani mimi nakutafuta kama chizi mchana kutwa. Mwanangu.
Mama mdogo, ni mtihani tu ulionikuta kulingana na kazi zangu.
Mitihani, mitihani gani hiyo?
Si unamfahamu Ligogi?
Ndio.
Nilifanya naye biashara ya shamba, hivyo nikawa nimemdhulumu haki yake. Kama unavyoona eneo hili hapa. Kwa hiyo kuanzia pale kama unavyoona mpaka pale kwenye ule mnazi, lakini pia moja kwa moja mpaka hapo kwenye mwembe. Kwa hiyo eneo ndo hili.
Sawa, eneo nimeliona.
Basi kama utakuwa umeridhia, basi naweza tukaenda kuandikishana serikali za mitaa.
Haina.
Lakini pia vile vile yule jamaa bwana, achana naye kama alivyo, tumalizane mimi na wewe tu.
Majaliwa haitokuja kunisumbua.
Ah, mnaweza kusumbua kwa sababu mimi ndo shamba langu.
Mi mambo ya Uswahili siyapendi ujue.
Ah, hilo haliwezi kutokea lolote.
Sawa, hakuna shida.
Basi sawa, tunaweza tukaenda.
Haya, sawa.
Baada ya hapo alikuja nyumbani akanipiga mimi pamoja na mke wangu, kisha akanichukua, na ndio maana mkawa nyinyi hamunioni.
Ah, kwanza asante Mungu kwa kumuona mwanangu. Pole.
Asante mama.
Sasa sikiliza, mimi kuna sehemu naenda, wewe nenda nyumbani, nikirudi tutakuja kuongea vizuri, ila usiende nyumbani kwako, nenda nyumbani kwangu kanisubiri.
Haina tabu.
Ndugu yangu na mwewe, mimi kama nilivyokuambia, huyu ni ndugu yako, umeelewa? Wewe bwana, wewe msamehe tu eh? Japokuwa huyo ndo hivyo kubulele, msamehe ndugu yako.
Na blaza, nikwambia kitu kimoja ambacho kifahamu. Kiukweli mimi nilikuwa sijui chochote kile kwamba wewe ni ndugu yangu. Sawa. Alafu kiangalia hizi mimi ndo harakati zangu. Mimi sina harakati ya aina yoyote hapa kijijini zaidi ya kuleta ugaigai tu kama hivyo. Kwa ndo maana nilivyokuta umelala hapa nikaamua kupita nacho kutokana sina njia yoyote kujitafutia riziki. Yaani ndo mazingira yangu kakaangu, ila naomba tu unisamehe kwa lile.
Mimi nimeshakusamehe, lakini hayo maisha uliochagua sio sahihi, na wala mimi nisingekufahamu isipokuwa yule mama ndo kanieleza kila kitu. Sasa maisha gani hayo unaoishi?
Unajua ipo vipi kaka, nikwambia kitu kimoja. Sio kila muuni anapenda kufanya uhuni, sawa? Sio wengine ndo maisha yetu kutokana kijijini hapa, si hatuna formula aina yoyote. Yaani hapa hakuna ajira wewe, sawa? Yaani usipoleta ugaigai kama hivi kakaangu, huwezi kushinda, huwezi kuishi vizuri. Nimesoma nimeishia darasa la 7 tu, mimi sijaendelea na masomo. Sawa? Kutokana na familia yetu wenyewe maisha waliokuwa naishi sio maisha poa wala nini. Kwa hiyo nikafeli mimi. Sasa mimi nitafanya mazingira gani? Sina kazi nyingine ya aina yoyote ile na hakuna mtu ananiamini.
Ni kweli, lakini rudie tena, njia ya maisha uliochagua kuishi sio sahihi. Tena mbaya zaidi, yule mama amenieleza hadi kifo cha marehemu baba mdogo, wewe ndo chanzo, kwa ajili tu ya matukio yako. Badilika, maana siku zote mabadiliko daima huanza na wewe mwenyewe. Sasa basi, mimi naondoka, naelekea Dar es Salaam, lakini nitarudi tena, maana nilichokifata bado sijakikamilisha. Basi ujiandae kwa safari, maana nitakuchukua twende Dar es Salaam.
Tashukuru sana kwa kweli. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa sihitaji kuishi hapa kijijini. Kwa sababu hapa kijijini ndo pananitia mimi makali ili niwe katika mazingira haya, ila na imani nikitoka hapa nikiwa nje ya hichi kijiji Mazingira yangu yatakuwa fresh tu.
Umeona hiyo? Yaani hiyo utakuwa huyu umemsaidia robo, ila sisi jamii yetu na hiki kijiji hapa umesaidia nusu na robo. Kwa sababu unajua bila manje wena huyo mzee wa kupaga misa. Sikia. Mimi nisiwacheleweshe bwana. Mziki wako. Bila manje wena.
Basi zingatia hayo nilokuambia. Mimi naondoka, lakini nikirudi hakikisha unajiandaa kwa safari twende zetu Dar es Salaam. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Poa blaza, haina noma big blaza hapa.
Bwana. Hey. Oya we. Wewe una braza. Alafu ni mnafanana. Kwanza kiangalia rasta zako na rasta zake same same situation. Kasoro kitu kimoja tu. Moja weka bleach. Alafu umeona yule? Ila anachomekea nini fresh ila wewe sasa. Nikiongea mimi hapa utaonekana totoke.
Wewe unataka kusemaje? Unataka kusemaje?
Semaje? Wewe si mwizi?